Naam, karibu wapenzi watazamaji, mimi naitwa Eveline Ariete Chadora na unaitazama ni Star Extension Media Pro toka DRC Uvira Congo, nipo Tanzania. Nimekwambia kipindi hichi chote ambacho nitakuwa niko Tanzania, nitajitahidi nikuletee vitu vizuri, nikuletee watu ambao wewe unawapenda, unapenda kuwatizama, lakini ni vigumu sana kusikiliza kitu ambacho wanachokiongelea kupitia stori zao, mambo yao mengi ambayo wanaowajua na vitu ambavyo wanaovifanya. Leo tuko na Madebe Lidai, kama sisahau, labda jina lake mwenyewe ataliongea vizuri, ila mimi najua Madebe au jina maarufu anayoliongelea sana, anaitwa Nabii Mswahili. Tupo naye leo pamoja na mke wake Chanuo, tutaenda kujua mengi sana kuhusu hao. Bonjour Madebe.
Bonjour.
Ça va?
Ça va bien.
Unapenda sana kujua Kifaransa eh?
Mimi napenda kujua lugha nyingi sana.
Aiza hujafikiria hata labda kujifunza nini?
Kujifunza kwa mfano kama lugha ya Kifaransa kwa hapa Tanzania kidogo maeneo yake ni machache sana kujifunza. Kwa hiyo yana take time kutoka eneo nilipo mpaka kufuata hiyo lugha.
Unajua mimi nilivyokuwa naangalia movie, aiza kuna watu wengine niseme kwanza kwa kwetu Kongo tulikuwa tunaangalia sana, mimi sikuwa najua kuwa Chanuo ni mke wako. Leo nimegundua kitu, na labda wewe ni mtu gani ambao labda Wakongomani hawakujui na watu wengine wa Tanzania pia kwa ujumla?
Mimi kwa jina langu la passport inaitwa Madebe Athman Mbinga. Mimi kwanza napenda sana Uswahili kuliko kitu kingine kutokana kwamba naipenda tamaduni ya nchi yangu na hususan Afrika kwa ujumla. Na vile vile mimi napenda sana kuishi katika maisha ambayo yana mwenendo mzuri. Kwa wale wasionijua, mimi ni kwa kwetu huko Tanzania ni mzaliwa wa Kusini, maarufu kama Lindi au Mtwara. Ndio huko nimezaliwa na nimekulia Dar es Salaam, pia nimesoma Dar es Salaam. Ila kimsingi ni kwamba mimi sijasoma sana kwa kwetu sisi, mimi nimesoma mpaka darasa la 7. Baada ya hapo nikasoma sana Kiswahili na vitabu vinavyokwenda na wakati. Yeah.
Na nini labda kilicho kupushi sana na kusomea Kiswahili? Kwa sababu tukiangalia maneno yako, aiza movie zako, aiza viklipu vingi vina maneno mazito sana ya Kiswahili.
Kwa sababu kwanza niligundua ndio kitu ambacho kimekosekana katika filamu za Tanzania, hususani zinazotuwakilisha Kiafrika, kwamba unajua Kiingereza ni lugha ambayo inaonekana ni ya mataifa mengine ambayo yaliyoendelea. Kwa Afrika hapa Kiingereza tunaifanya kama lugha ya biashara. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kitu pekee ambacho kimenisukuma kufanya hivyo ndio kitu nimegundua katika filamu nyingi za Afrika, hususan kwa watu ambao wanajua Kiswahili hawapendi kuzungumza hiyo lugha. Kwa hiyo ikabidi niwe mbobezi huko ili nilete kitu chenye tofauti na filamu nyingine.
Madebe, wewe labda kipindi ambacho umeanza masuala ya kuigiza, kuna maadui wengi niseme. Kwenye kazi waga hapakosi maadui. Ni changamoto gani ambazo unaendelea kuzipitia kipindi ambacho umeanza kuigiza mpaka leo tuko 2020?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu mimi natengeneza filamu kwa sababu ya wasanii wanaochipukia. Yaani huku tunaita wasanii wachanga. Sasa wenzangu ambao wametangulia hawapendi hiyo kitu. Kwa hiyo nakutana na changamoto za wale wenzangu kupambana na filamu zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini waamuzi ni mashabiki. Kwa hiyo natengeneza kitu kwa sababu ya taifa, sitengenezi kitu kwa sababu ya watu waliotangulia. Kwa hiyo changamoto kubwa nakutana nayo ni hiyo kwa wenzangu ambao tuko nao hapa Tanzania ambao yani wanaamini ninachokifanya kwa kuwa hawakiwezi, jitihada zao ni kukiponda ili kisiwepo. Hiyo ndo changamoto kubwa nakutana nayo.
Na tukiangalia kuna tatizo lote ambalo lipo kati yako wewe na Ray Aiza?
Hakuna tatizo lolote isipokuwa tu labda hizi series hizi ambazo zime yani wote tunafanya kazi pale Azam, ambazo wao wamechukua zile series 4. Kwa hiyo inaonekana ndo zimeleta huu ugomvi, kwa sababu kwanza waliona mtu anayeenda kushindana naye ni mtu ambaye nina mifumo yangu, na utendaji wangu wa kazi.
Lakini nimeona pia amepoza kusema, nimeona kama clip moja hivi inasema kuwa Madebe sijui na nani wao sio type yangu.
Unajua asili ya kitu kama ukiwezi chochote duniani, siri ya kwanza ni kukiponda. Unajua mimi leo sina hela za kununua ndege, lakini ukiniuliza kuhusu ndege nitakutajia madhara mengi sana kuliko faida yake, ili na wewe usinunue ndege. Kwa hiyo kwa kuwa aliona kwamba huyu simwezi, kwa sababu mimi nina sifa zangu. Mimi ndo msanii pekee ambaye filamu zote zinazoonekana ni zangu.
Kwa sasa.
Ni zangu, yani kwa maana ya umiliki. Wale wenzangu hawana hata filamu moja, wao wameshirikishwa. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa age mbili tofauti. Kwa hiyo mimi ndo ilibidi niseme yeye sio type yangu, lakini yeye alisema vile, pengine alizungumzia ulejendari, yani kwa sababu amefanya hii kazi muda mrefu, kwa hiyo akazungumzia katika hilo eneo. Kwa hiyo inamruhusu kufanya hivyo.
Na labda wewe sasa hilo swala unapigana nalo vipi? Kwa sababu nikiona watu wakianza kuongea huyu, wengine watu wanachukulia maneno mengine aliyoyaongea wanaichukulia tofauti na jinsi alivyotegemea.
Hilo siwezi kupambana nalo. Unajua mwamuzi mkubwa ni kazi. Ndio maana nasema kwamba mdomo koma, kazi inaongea. Kwa hiyo tutapimana kwenye kazi, tusipimane katika maneno. Nikisema nizame sana katika maneno watakuwa waonekani, kwa sababu mimi nina maneno yenye mafikirio na yenye faida katika jamii. Wao wana maneno ya muda mfupi ambayo yanakwenda na wakati. Kwa hiyo ningezama sana kwenye maneno nitawanyima uhuru na nitawanyima balance ya wao kuendelea kuonekana. Bado nawapenda, ni watu ambao wameonesha mwanga kwa namna moja au nyingine katika hii industry ya filamu. Lakini sikutaka mimi niwe msemaji sana, ila tu tuziachie kazi zenyewe zituongelee sisi. Yeah.
Na labda naweza nikataka kujua kitu kimoja. Mpaka kwa sasa umeanza kazi hizi za kuigiza mwaka gani? Yaani muda tu ambao umeanza kuigiza ni mwaka gani? Na mwaka gani ambao ulikuja kufikia na ukatoboa kama hivi ulivyo leo?
Mimi nimeanza maigizo mwaka 2004 nikiwa Pambazuko. Pambazuko tulikuwa na kina Mzee Jongo, kama ulishawahi kuwasikia watu, akina Bichau, umeelewa? Akina Mzee Kabwela, akina Uledi, nikiwa niko shuleni, nilikuwa nasoma shule ya msingi. Nadhani 2005 nikaingia rasmi katika kikundi kinaitwa Shirikisho Msanii Afrika, ambacho tulikuwa tunarusha michezo tamthilia katika ITV. Kipindi niko Pambazuko tulikuwa tunarusha DTV ambayo sasa hivi ni TBC. Kwa hiyo nimeanza 2014 mpaka 2019 nikawa producer. Nikaanza kuproduce filamu zangu mimi mwenyewe, yani 2019, 2013, 2012 nikajifunza kitu baada ya Kanumba kufariki. Nikajifunza kitu kingine kwamba hii sanaa sasa kumbe inahitaji maarifa zaidi kuliko kuwa na vitu vingi ambavyo havina tija katika jamii.
Yes.
Kwa sababu alivyokufa Kanumba ikaonekana hakuna chochote alichokiacha kwenye dunia. 2013, 2014 ndo nikaanza kwa producer kuproduce sinema zangu. Nikatengeneza filamu ya Kigoli, nikatengeneza filamu ya Mwiko. 2015 nikatengeneza filamu inaitwa Hulka. Hapo ndo nikaanza kutambulika. Kipindi hiko kulikuwa na ukakasi kidogo katika industry kwa soko kusheki. Kwa 2015 nikaanza kutengeneza filamu ya Hulka, nikatengeneza na Kasumba ambayo nayo ilikuwa ni Nabii Mswahili, ila hii Nabii Mswahili ilikuwa inaitwa Kasumba. Isipokuwa 2016 tukatengeneza Nabii Mswahili, ila 2015 tulitengeneza Kasumba ambayo ilikuwa na episode 2. Umeelewa sijui? Baada ya hapo watu wakanifahamu zaidi katika Kasumba, ndo mpaka sasa hivi tunavyozungumza na wewe.
Kuna acha tu nitimize nilivyoposti picha kusema kuwa leo nitakuwepo na wewe. Kuna mtu kaniandikia message nisikose kuuliza swali moja. Ameniambia hivi, Evelyn muulize kwa nini alisema kuwa makahaba hawana sehemu ya siri.
Siri unajua ni ya watu wawili. Unaelewa sijui? Siri ni ya watu wawili. Kwa hiyo kahaba atakuwa na sehemu za siri wapi? Kwa sababu kashatembea na watu zaidi ya 20 au 30. Sasa hiyo imekuwa siri tena. Hiyo ni sehemu ambayo sijui tuiteje, ni sehemu ya utalii wa ndani, yani tuite hivyo, tubatize hivyo, itakuwa vizuri zaidi kwamba kisha tembea na watu zaidi ya 30.
Mimi naona hapo kuna Chanuo, labda kuna naweza nikataka kujua haupati changamoto yoyote kwa kuigiza na mke wako, labda kunaweza kuwa vitu vingi mimi sivijui, labda upati ugumu sehemu fulani, aizo upati, yani sijui niseme upati ugumu labda kwa kuigiza na mke wako, unaweza kusikia watu wanaongea hivi, wengine wakaongea hivi.
Asipate ugumu wowote kwa sababu kwanza kuna kitabu kimoja kinasema kipato kirudi nyumbani. Kwa hiyo kile kitabu kikisoma kinaelekeza namna ya kipato kirudi nyumbani. Yaani kitabu kimsingi kinaelekeza wakulima wakalime nchi nyingine ila walete kipato nyumbani kwa mafunzo watakayotoa nchi nyingine. Lakini ukikidadavua ndani maana yake ni kwamba mimi na mke wangu leo tunatengeneza filamu, sipati ugumu wote kwa sababu inawezekana namuandaa tangu nikiwa nyumbani kwamba wewe unatakiwa ucheze eneo hili, ufanye hivi, ufanye hivi, tukifika pale unafanya hivi, hivi hivi, itakuwa mzuri. Na yeye kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda maigizo, ndio tunatengeneza kitu bora. Unajua mitazamo inatofautiana. Changamoto zinazokuwepo ni zile tu kwa watu maarufu Tanzania hapa au nchi nyingine, kuna changamoto unakutana nazo, kwa hiyo lazima ukutane nazo. Kwa hiyo mimi sipati ugumu wote kufanya kazi na mke wangu, na kwa sasa hivi mke wangu naye namuandaa kwa producer. Maana yake hata kama mimi nikistaff nikiingia katika career nyingine, huku jambo linaendelea. Kwa hiyo sipati tabu, na mke wangu sasa hivi ni producer na ndo aloproduce filamu ya Matusi.
Chanuo, mambo?
Poa, mambo.
Fresh mzima?
Mzima, si wewe?
Mimi mzima pia. Ili Chanuo jina ni ndo jina lako aiza kuna lingine?
Mimi naitwa Zaudia Shabani. Hilo Chanuo ni jina langu la umaarufu tu.
Upati ugumu wowote kucheza na baba hapa kwenye movie nyingi kama vile nilivyomuuliza?
Hapana, sipati ugumu, ndio nakuwa imara zaidi. Kwa sababu ananielekeza huku ni bosi, huku ni mume.
Bosi unakuwa kazini, mume anakuwa nyumbani.
Yani ubosi unakuwa nikiwa kazini ananielekeza kama mfanyakazi, nikiwa nyumbani ananielekeza kama mke. Kwa hiyo kwangu ni rahisi sana.
Hakuna wengine watu ambao wameshakuja kusema kuwa wanataka kuigiza na wewe, afu ukajikuta imekuwa ugumu kwa sababu ndio hivyo, bosi mwingine, bosi ni kazini, mume ni nyumbani, unakuwa unakataa aizo unakuwa unakubali tu?
Inategemea na bosi wangu atakavyosema, lakini pia naangalia sana hela. Kazi sio kitu, kwa sababu naweza kufanya kazi yoyote, mimi ni msanii. Lakini je, nitaridhika kiasi ambacho atakinipa? Shida sio producer wala shida sio bosi wangu.
Asante, nashukuru.
Haya, sawa.
Madebe, acha mimi nikushukuru, na nyumbani kwetu wanatamani sana na watafurahi sana Kongo, Norway, sehemu nyingine watafurahi wakikuona na watafurahi kuona upo kwenye TV ya Kongo, kwa sababu acha mimi nishukuru kwa sababu umenionyesha una ubaguzi, alafu sijapata shida sana. Unajua ndio mtu anaweza kupata shida sana kwa kutafuta mwingine mtu ambaye hujawahi kumuona, lakini kwako sijapata shida kivile hadi nikasema kuwa nilipoteza vitu vya muhimu sana kwa sababu ya kutafuta wewe. Acha tu nikushukuru mimi. Wanafunga Kongo wafungi chochote.
Mimi na ziara zangu za Afrika bana.
Burundi ndio ipo katikati.
Twende twende.
Cha mwisho unaweza kuwaambia nini wa Kongo, aiza Norway, sehemu yote ambapo wanapokusikiliza na wanapokutazama sasa hivi?
Kwa mimi nawaambia kwamba kwanza kama kuna wafanya biashara ambao wanataka kuinvest kitu na kutengeneza huu muungano kati ya Tanzania na Congo au Norway, kuna wasanii huko, basi tuungane, wafanye investment, tufanye filamu ili kutengeneza muunganiko ambao ni mzuri, na nina uhakika kutokana na hadithi zipo tutafanya kitu kikubwa zaidi. Vile vile niwaambie kwamba kwa sasa hivi kuna filamu ambayo tunaiachia kuanzia nadhani tarehe 27 inaitwa Matusi. Kwa hiyo Matusi itapatikana katika platform zote. Wale ambao wa YouTube basi watembelee akaunti yangu imeandikwa Madebe Lidai. Haina Madebe Lidai nini wala ni Madebe Lidai tu. YouTube pale wanaenda wana subscribe. Baada ya hapo tunawawekea ujio wa filamu mpya, na mwaka huu tumedhamiria kufanya filamu tofauti tofauti kwa sababu kuna kampuni mbili, kuna LP Media na Mali Media ambayo ni ya mke wangu. Kwa hiyo filamu ya Matusi itaanza kuwa mtaani kuanzia tarehe 27 mwezi wa 7 2020 na kuendelea. Kwa hiyo kikubwa tu ni hiko. Kwa hiyo kama kuna wawekezaji basi tuwasiliane kupitia media nini ili tufanye kitu kikubwa kwa ajili ya kuitambulisha Afrika sasa kwenda katika level nyingine.
Asante, nashukuru.
Na mimi nashukuru pia. Karibu sana Tanzania.
Asante na karibu pia na nyinyi Kongo.
Haya, asante.
Asante mami.
Haya, asante bebe mwa.
Haya.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, umesikia story nyingi ambazo tumezipiga pamoja na Madebe, aiza Nabii Mswahili pamoja na mke wake Chanu. Sikia kuhusu maisha yake ya sanaa, jinsi inavyoendelea na watu wengine waga vipi wanavyopokea na watu wengine wao wanapokelea vitu tofauti na jinsi mtu alivyoviongea. Acha tu mimi ni kushukuru na usahau tu kusubscribe kwenye channel yetu ya Star Extension Media Pro. Mimi ni Eveline Ariete Chadora.